Chama cha ACT Wazalendo kupitia tawi la Mafifi kata ya Kihesa mkoani Iringa kimemvua rasmi wanachama Bi Monalisa Joseph Ndala kwa madai ya kushindwa kutekeleza matakwa ya katiba ya chama hicho, hatua ambayo imetajwa kuhusiana na mvutano wa karibuni juu ya uteuzi wa mgombea urais wa chama hicho. Kwa mujibu wa barua rasmi ya tarehe 28 Agosti mwaka 2025 iliyosainiwa na katibu wa ACT wa tawi hilo Neema Ernest Kivamba kwenda kwa Monalisa, kikao cha tathmini cha kamati ya uongozi ya ACT kilibaini kuwa Ndala amepoteza sifa za kuwa mwanachama hai chini ya katiba ya chama hicho ya mwaka 2015 toleo la mwaka 2024. Andiko hilo linasema: umepoteza sifa ya kuwa mwanachama halali na hai wa chama cha ACT Wazalendo kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ya mwaka 2015 toleo la mwaka 2024 ibara ya 8 ya kifungu cha pili A pamoja na B na ibara ya 13 kifungu cha kwanza C pamoja na D pamoja na ibara ya 97 B pamoja na D, imeeleza sehemu ya barua hiyo. Uamuzi huo umeambatana na kufutwa kwa kadi yake ya wanachama na kuondolewa jina lake katika rejista ya wanachama wa tawi la Mafifi. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya Ndala kupinga uhalali wa mchakato wa uteuzi wa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo, akidai ulikiuka kanuni kwa kuwa Mpina alijiunga na chama tarehe 5 Agosti mwaka 2025 nje ya muda rasmi wa kurejesha fomu. Pingamizi hilo lilisababisha msajili wa vyama vya siasa kutengua uteuzi wa Mpina kwa madai ya dosari za kikatiba na kikanuni, hatua iliyozua mtikisiko ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Hata hivyo, ACT Wazalendo iliwasilisha kesi Mahakama Kuu kupinga maamuzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kumuondoa Mpina kwenye orodha ya wagombea, ikisema kuwa tume haina mamlaka kisheria kumwengua mgombea kwa maelekezo ya msajili. Katika maamuzi yake ya hivi karibuni, Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia Masjala Kuu ya Dodoma imeipa serikali muda wa siku 5 pekee kujibu kesi hiyo baada ya kukataa ombi la kuongezewa siku 14 lililowasilishwa kwa upande wa serikali. ACT Wazalendo na Mpina wanadai kuwa INEC ilikiuka katiba, sheria na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea urais uliofanyika Agasti 27 mwaka 2025. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa sodakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.